So mara baada ya Dogo Sajent kusema anatamani kufanya kazi na Chino, tumepiga story na Chino yeye mwenyewe juu ya wazo hilo hapo, na alikuwa ni Dogo Sajent eh?
No, mdogo Sajent, yeah.
Alikuwa ni Sajent eh? So Kpizo alikuwa.
Kpizo, not really.
Kpizo alikuwa anatamani kuonana na Kpizo ndio yule we ruka ruka we.
Kpizo ndo alikuja na
Oh, da, da, we.
hatari hapa dogo. Kpizo yeah.
Si ndio? Hadi akasema kwamba mimi sijui kudance lakini natamani, au ilikuwa vipi yani? Sielewa.
I think between those two. Kati ya mmoja wao, lakini I think ni no,
Ara, hebu tumsikilize kwanza Chino.
au sio?
Yeah.
Unyama.
Kiukweli mimi sina mawasiliano na Udogo na wala simfahamu vizuri, ila nimemjua kupitia hivi ambavyo vinaendelea na nilipata baada ya kusikiza interview zake mbili tatu. Ni mtu ambaye anaonekana anajielewa, anajitambua na anajua nini anafanya, lakini engo ambayo sikuipenda ni moja tu, na namuomba aiache kuanzia sasa hivi. Hiyo sitamani tena kumuona kwa sababu Mwenyezi Mungu aishamnyanyua, yuko hapo alipo, ila kuna engo moja tu anatakiwa aifahamu, aijue. Maisha safari ni ya mziki ni marefu na yana vitu vingi, na ni kama maisha mengine ambayo watu wanaishi katika michongo mingine tofauti. Kila kitu unachokipitia kwenye maisha ni changamoto, so ni vyema njia hiyo aliyoitumia ni sahihi, lakini next time sio njia sahihi, nikiwa kama kaka yake namshauri, kwa sababu tukisema kila mtu ambaye amekuwa kwenye mafanikio aseme story ambazo alikuwa anazipitia, ina maana hata wewe wanangu hapa The Switch mna story ndefu katika safari zenu zote za maisha, lakini tunaangalia tumefika wapi, na lakini tulitumia njia sahihi za kuweza kujingatua na kujinyanyua pasipo mtu yoyote kujua au pasipo kumsilibia mtu yoyote au pasipo kumuongelea mtu yoyote, au sio bwana, vitu ambavyo vimetutokea. So sijamlaumu, lakini ni Mungu kamsaidia kufika hapo, ila tu ndo nataka ni muhasi aache hicho kitu, asiongelee story za wenzake ambapo kipindi wanahasa, asiongelee tena vitu ambavyo vimemtokea, kwa sababu wale wamemkosea ni sawa, lakini familia zao hazijamkosea. Hao watu pia ni watafuta riziki, hao watu pia ni wapambanaji, au sio bwana? Hata mtu mbaya pia anakuwa na familia na ana kila kitu, ana watu wanamtegemea. So heshimu na muache mtu kwenye engo yake, muache endelee na maisha yake. Mtu akikufanyia kibaya, unatoka unatafuta njia nyingine, unafanikiwa, unaachana naye, au sio bwana? Kwa sababu hivyo vitu vibaya vyenyewe mtu unafanyiwa kwa sababu ya mafanikio, usifike pale. So ukishafika achana navyo. Ukishaona umefika, Mwenyezi Mungu akupitisha njia nyingine, umefika, achana navyo, kwa sababu ukizidi kuongelea unaharibu riziki ya mtu, lakini pia unawalaza njaa wazazi wa yule jamaa au wazazi wa huyo rafiki yako au wazazi wa hao rafiki zako ambao nao wanategemea kupitia huyo kijana kula, au sio? Kwa hiyo ni muhasi mdogo wangu, game tayari kashaingia kwenye game, anafanya vizuri na watu tunamsupport. Aachane tena kuongelea stories za rafiki yake, amwache, na ikiwezekana amtafute, au sio? Amtafute, wakae wenyewe wapatane, washuti hata video wakiwa pamoja. Tayari watu washapokea, washawapa attention, waendelee kutoa magoma na ataendelea kwenda, au sio bwana? Lakini asiwe chanzo cha kumfunika pia riziki. Kama yeye ambavyo hakupenda riziki yake inafungwa, na yeye kaishatoka sasa kaishafanikiwa, asiendelee kuifunga riziki ya mwenzie kwa watu kumchukia, kwa sababu kijiti cha watu kumchukia au kumpenda rafiki yake ni yeye anacho, au sio? Kwa sababu yeye ndo alianza kuongea vile ambavyo vimemtokea, na yeye ndo anaweza kumuombea msamaha na kumweka mwenzie katika hali nzuri, na wote wakaendelea kupata mafanikio na kila mtu akapata ugali wake, maisha yakaendelea.